Oh, yani huwa napenda sana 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 wasichana niwaambie kitu kimoja. Yaani wasichana siku hizi nyie mmekaa kama wachawi vile. Yaani nyie mmekaa kama wachawi vile. Iko hivi. Wewe unavyotongozwa tu na mwanaume, kwa nini unafikiri mtaji, unafikiri biashara, unafikiri chochote juu yake? Why? Is that love? So nowadays women are thinking of men kuwa wao ndio sehemu ya project zao. Yani they are thinking of men kama vile projects, kama vile ng'ombe anavyoona majani. Yani mwanamke umemtongoza tu today, kesho ameanza kusema hiki hakuna, kile kimeisha, kile kingine hakuna, hiki nakihitaji, kile ambacho hakihitaji. Sisi hatujaja kwako ili tufanye sisi mradi. Yaani wanawake wengi wamefanya wanaume ni miradi. Mwanamke mwenyewe ukimwangalia kucha kaa mwizi, ukiangalia hata hana ambalo analiingiza kwenye maisha yake, hakuna anachokifanya kwenye maisha ya kwake tu mwenyewe, anasubiri atongozwe tu, kwisha habari, vingine vinaanza hapo hapo. So men, think about this, that you are not, you are the catch. If you think of that, I'll tell you, you'll live a simple life. Utakaa maisha ambayo unayakubali sana mwenyewe. Sasa unakutana na wanawake wengine siku hizi kawa chawi mzee. Ukiangalia tu hana kazi yoyote anayofanya, yeye ni kuhakikisha wanaume ni kama project. Anawaza kwamba mwanaume yule atanitongoza saa ngapi, yule mume wa nani atakuja kwenye maisha yangu saa ngapi. Yaani wao wako kama maumbwa, kama mafisi. Acheni uchawi nye.